Leo katika makala spesheli ya Mfahamu Kiongozi Wako, tunaangazia historia na wasifu wa Arthur Johnson Sakaja, ikiandaliwa na Mary Mwaura, nami nikikusimulia. Jina langu ni Martin Mwaniki. Sakaja alizaliwa tarehe 2 Februari mwaka wa 1985 eneo lililokuwa la maskwota wa serikali la Parklands, kaunti ya Nairobi. Alizaliwa akiwa kitinda mimba wa mzee John G. Sakaja aliyekuwa meneja katika kampuni ya Firestone na mama yake Emily Ayotu Kubasu aliye kwenye historia ya wanariadha wa kongwe pale ambapo aliweza kushindia nchi ya Kenya katika mbio za 100 na pale ambapo alishinda medali ya fedha mwaka wa 1971 katika riadha za Annual Athletic Championship. Sakaja ni wa kutoka katika jamii ya Sabaot, mojawapo za jamii jumuishi za Kalenjin. Sakaja alianza masomo mwaka wa 1901 hadi mwaka wa 1998 katika shule ya msingi ya Aga Khan, pale ambapo baada ya kuhitimu mwaka wa 1999 alijiunga na shule ya upili ya Lenana, na akiwa katika shule hii ndipo alipojifunzia mbinu za uongozi kwa kuwa alikuwa mpagaji wa viongozi wa shule hii na naibu mwenyekiti wa klabu ya sheria shuleni humo. Ingawa Sakaja alihitimu kwenda Marekani katika chuo kikuu cha Harvard, alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi baada ya uhaba wa karo. Katika chuo kikuu cha Nairobi, Sakaja alihitimu na kozi ya sayansi ya uhalisia almaarufu kozi ya Actuarial Science. Baada ya kuhitimu katika chuo kikuu, Sakaja aliajiriwa katika kampuni ya PricewaterhouseCoopers PwC akiwa na miaka 19. Ingawa baada ya mwaka mmoja alipoteza kazi hiyo, aliajiriwa na shangazi yake katika Cyber Cafe, na akiwa hapa akaingilia usanii alipotunga nyimbo zake zilizokuwa za kufokafoka almaarufu nyimbo za kurap. Na hii ikapelekea Sakaja kufanya kazi na kampuni moja ya nyimbo za Injili iliyofahamika kama Mission Driven. Safari ya Sakaja katika ulingo wa siasa iling'oa nanga alipokuwa katika chuo kikuu cha Nairobi, alipoteuliwa kama naibu mwenyekiti wa chama cha Actuarial Students Association. Na hapo baadaye Sakaja akachaguliwa kama mwenyekiti wa Student Organization of Nairobi University kinachofahamika kama SONU, pale ambapo kwa mara ya kwanza Sakaja alitumia wadhifa huu mwaka wa 2005 kupigia debe mabadiliko ya katiba alipofanya mikutano na vijana uliofahamika kama Youth at Referendum. Mwaka wa 2007 Sakaja aliungana na Rais Kibaki alipopata kazi kama dereva, na hapo baadaye akawa mwelekezi wa kundi la vijana lililopigia Rais Kibaki debe na lililofahamika kama Vijana na Kibaki Lobby Group, pale ambapo alichaguliwa kama Vote Tallying Presidential Secretariat. Katika mpango wa kubatilisha katiba ya mwaka wa 2010, Sakaja alishiriki alipoteuliwa kama mchambuzi wa mipaka ya maeneo bunge, na hapa ndipo alipopatana na Rais Uhuru Kenyatta na kushiriki katika uzinduzi wa chama cha The National Alliance kinachofahamika kama TNA, na hapa Sakaja akateuliwa kama mwenyekiti wa chama hicho akiwa na miaka 26 na kuingia kwenye historia ya dunia kama mwenyekiti kijana katika chama cha kisiasa. Na hapo baadaye Sakaja akateuliwa kama mbunge katika bunge la kitaifa. Mwaka wa 2013 katika muungano wa Jubilee, Sakaja alichaguliwa kama mwenyekiti wa kamati maalum iliyofahamika kama National Cohesion and Equal Opportunity na pia mwenyekiti wa kamati maalum iliyofahamika kama Kenya Young Parliamentary Association. Mwaka wa 2016 Sakaja alituzwa tuzo ya African Achievers Award katika kitengo cha Changemaker of the Year na pia katika Jacob Well Awards kwa kitengo cha Men Impacting Differently. Mwaka wa 2017 Sakaja aligombea ugavana wa Nairobi, ingawa alitupilia mbali matamanio haya na kugombea kama seneta alipochaguliwa na kutawala hadi mwaka wa 2022. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2022 Sakaja aligombea wadhifa wa ugavana kwa tiketi ya UDA, pale ambapo baada ya uchaguzi wa Agosti 9 alitangazwa kama mshindi wa wadhifa wa gavana mteule wa kaunti ya Nairobi. Na hiyo ndiyo historia na wasifu wa gavana mteule wa kaunti ya Nairobi, Arthur Johnson Sakaja, ikiandaliwa na Mary Mwaura, nami nikikusimulia. Jina langu ni Martin Mwaniki.